Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia sote kufika kwenye tukio hili muhimu tukiwa wazima wa afya. Pili, niwashukuru sana viongozi wa taasisi ya Almarhum Seif Sharif Hamad kwa kunipa heshima hii ya kuwa mgeni rasmi na kusema maneno machache ya utangulizi. Nianze pia kwa kumtambua mama yetu mpendwa, Mama Awena. Nimtambue mke wa makamu wa kwanza wa rais, Mama Zainab. Ndugu waalikwa wenzangu, Maalim Seif Sharif Hamad alifariki tarehe 17 Februari mwaka 2021 baada ya kuugua kwa muda mfupi. Maalim alikuwa mmoja wa viongozi waandamizi waliokiri hadharani kupata maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 wakati wimbi la ugonjwa huo likiiteka dunia. Maalim Seif Sharif Hamad ni mmoja wa viongozi wa umma waliohudumu kwa kipindi kirefu sana kuliko viongozi wengi wa Zanzibar, akianzia na nafasi ya katibu wa rais. Maalim alipanda na kufikia nafasi ya waziri kiongozi kabla ya kufanikiwa kwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar baada ya maridhiano ya mwaka 2009. Maridhiano ambayo yaliyopelekea marekebisho ya 10 ya katiba ya Zanzibar ya mwaka 2010. Katika sifa kubwa ya almarhum Maalim Seif Sharif Hamad ilikuwa uwezo wake wa kuamini, kuwawezesha na kuwapa nafasi vijana waliofanya kazi chini yake. Aliwapa nafasi wengi vijana kuhudumu katika nafasi nyeti ndani ya serikali na kwenye chama. Inawezekana ni kutokana na ukweli kwamba na yeye alipata madaraka makubwa ya uongozi katika umri mdogo sana. Hivyo, na ndiyo maana pia alijikita na akafanikiwa kujenga utamaduni wa kuibua vipaji vya vijana na kuviendeleza. Kwa sababu hiyo, Maalim alijikuta hana mashaka ya uendelezaji wa kazi zake nyingi na hata yale mengine alokuwa akisimamia. Miradi, programu, itikadi na haiba yake vinaendelea kuishi miongoni mwetu sisi na vijana waliohudumu pamoja naye katika hatua mbalimbali ya uongozi na maisha yake yote ya uongozi. Hivyo basi, uendelezaji wa vipaji vya vijana katika uongozi ni sehemu muhimu sana ya urithi tulioachiwa na marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Katika kuenzi kumbukumbu ya almarhum Maalim Seif Sharif Hamad, taasisi yake, kwa maana taasisi ya Maalim Seif Foundation, imeandaa tukio hili la leo la kumbukumbu, la kukumbuka mchango mkubwa wa Maalim Seif katika kutambua, kuibua na kuendeleza vipaji vya vijana katika uongozi wa nyanja mbalimbali.
Tukio hili la leo litakuwa katika mfumo wa mijadala ambao utawaleta pamoja vijana wa rika mbalimbali waliopata nafasi ya kuhudumu na Maalim Seif Sharif Hamad katika utumishi wake. Utawahusu vile vile vijana waliomhusudu marehemu Maalim Seif Sharif Hamad katika uongozi wake na ambao kwa namna moja ama nyingine walivutiwa kufuata nyayo zake. Mjadala huu wa leo utaongozwa na kauli mbiu Maalim Seif, ukuzaji vipaji na ujenzi wa viongozi wapya. Mjadala huu utakuwa na malengo manne makuu, na hayo ni kutambua na kueleza historia ya Maalim Seif Sharif Hamad kama kiongozi kijana, kujadili na kuenzi mchango wa Maalim Seif kuibua vipaji vya uongozi kwa vijana ndani ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kutafakari mchango wa Maalim Seif kwenye kujenga vipaji vya uongozi ndani ya tasnia ya siasa Zanzibar na ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na la nne, kujadili mafunzo muhimu ya uongozi na uendelezaji wa vipaji vya uongozi kwa vijana wa Zanzibar. Mwisho wa mjadala kutaandaliwa mukhtasari wa mawazo muhimu ya kuyaendeleza maono ya Maalim Seif kwenye kuibua na kuendeleza vipaji vya uongozi kwa vijana. Ndugu zangu, kabla sikuhitimisha maneno yangu hayo machache, nilipopewa mwaliko huu nilikumbuka kisa kimoja. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia kufanya kazi kwa karibu na Maalim Seif Sharif Hamad, na aliniamini. Na mkitizama matokeo ya historia yangu ndio tabainisha hikma na busara na uwezo na imani kubwa na uwezo mkubwa wa Maalim Seif kuweza kuamini watu. Na niligundua mapema sana katika mahusiano yangu na Maalim Seif kwamba Maalim ana maumbile, wazungu wanasema inherent, ana maumbile ya kuamini watu. Akiamini juu ya wema wa watu, inherent belief that all human beings are good. Maalim Seif akiamini watu ni wema, alikuwa si mwepesi wa hata kama tunamjadili mtu na mapungufu yake katika mikakati yetu, Maalim Seif alikuwa si mwepesi wa kuchukua yale yaliyokuwa pengine negatives au mabaya ya yule mtu, lakini bado akiamini kwamba ndani ya kila binadamu kuna wema, na akiamini sana. Si mwepesi wa kupokea fitna marehemu. Mwenyezi Mungu amlaze pahali pema. Mwaka 2015 nimefanya kazi naye kwa karibu sana, na ulikuwa uchaguzi wangu wa mwanzo ndani ya chama cha upinzani, wakati huo chama cha Wananchi CUF. Ndio maana nikasema aliniamini kwa ninakotoka, akaweza kuniamini na kuniweka karibu katika mikakati. And this is very important, na tutaelewa umuhimu wa tukio hili la leo. Kama mnavyoelewa, wakati mnapanga mikakati ya uchaguzi na Maalim Seif alivyokuwa sambamba na mikakati na maandalizi ya uchaguzi, tayari alikuwa ana mikakati ya kupanga serikali yake. Kwa maana huwezi kwenda kwenye uchaguzi ikiwa hujui utaongoza vipi. Maalim alikuwa anajua anataka nini. Bahati nzuri mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao Tulikuwemo katika mikakati hiyo. Mimi alinishangaza wakati anatuambia kwamba ana dhamira, nisikilizeni vizuri vijana, alikuwa ana dhamira kwamba sehemu kubwa ya serikali yake ingeshinda uchaguzi 2015 ingekuwa ya vijana. Tena alikaa akawa wengine tunamtajia majina ya watu waliokuwa mashuhuri na umuhimu ndani ya chama, na tunajenga hoja kwa hawa utawaachaje Maalim? Akasema hapana, huyu na huyu na huyu na huyu wakati wake umepita. Wakati sasa wa vijana, sisi tutakuwa walezi. Na la muhimu zaidi ambalo mimi lilivutia zaidi na likanijengea imani kubwa kwa Maalim, akasema na alituambia, na baadhi ya wenzangu hao wapo mbele yangu hii ambayo tulikuwepo mbele yake, alituambia kwamba na serikali hiyo sitochagua vijana wa chama changu tu peke yake. Na mimi akanitania akanambia, Mansoor, hata kule kwenu mimi nitachukua vijana, kwa sababu alikuwa kishadhamiria marehemu vyovyote atavyoshinda, kwa maana minimum threshold, hata akishinda zile kura zinomlazimu kuunda serikali ya umoja wa kitaifa, ataunda serikali ya umoja wa kitaifa. Hata akishinda kura nyingi zaidi, ambaye hata asingelazimika kuunda serikali ya umoja wa kitaifa, alikuwa kishadhamiria yeye bado ataunda serikali ya umoja wa kitaifa, kwa sababu alijua Zanzibar inahitaji umoja wa kitaifa. Na ndio maana alidhamiria na kukusudia kwamba mbali ya vijana wachache ndani ya chama chake atawachagua Wazanzibari wenye sifa bila ya kuchagua katoka wapi na bila kubagua katoka wapi na chama kipi. Hiyo ndo serikali ya vijana na sifa ya vijana alotaka kuiunda Marehemu Seif Sharif Hamad. Na mimi nilifarajika sana ndopopewa taarifa hii na mwaliko huu na mada hii iliyojikita kwa maoni ya Maalim Seif na imani ya Maalim Seif kwa vijana, nikajua inaakisi hasa urithi aliotuachia Maalim Seif. Ni jambo la msingi sana. Kwa hivyo niwapongeze sana viongozi na waanzilishi wa taasisi hii kwa kubuni na kuendeleza wazo hili na urithi huu aliotuachia marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Nimalizie kwa kutakia kila la kheri mkusanyiko huu na kutamka kwamba sasa ninayafungua rasmi majadiliano haya. Asanteni sana.